Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kumhusu Mheshimiwa Waziri wa Fedha Daktari Philip Mpango. Habari za muda na wakati huu mtazamaji na msikilizaji wetu wa Limo Media. Kabla sijakupa taarifa kamili, tafadhali nikukumbushe kujiunga nasi ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Jiunge nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Iko wazi na inafahamika kabisa kuwa kwetu sisi wanadamu jambo baya ni lile lolote lisilowafurahisha watu. Mambo mabaya yaweza kuwa maradhi, vifo, majanga na mengine mengi. Mezani mwetu imetufikia taarifa ambayo sio ya kufurahisha kumuhusu Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Ikiwa nchini kwetu Tanzania na kule visiwani bado tuna majonzi ya kuondokewa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na katibu mkuu kiongozi wa Tanzania Bara John Kijazi. Imetufikia tena taarifa nyingine ambayo sio ya kufurahisha kwa anayependa maendeleo ya nchi yetu pendwa Tanzania. Taarifa hiyo ni juu ya hali ya afya ya waziri wa fedha Mheshimiwa Philip Mpango, ambapo tumejulishwa anaumwa na amelazwa kule hospitali Dodoma. Taarifa hizo zilizotolewa mara ya kwanza na Mwananchi Dijitali Februari 19 zilithibitishwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa anauaga mwili wa Katibu Mkuu Balozi John Kijazi. Rais Magufuli alisema na kuthibitisha kuwa Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango anaumwa, lakini hali yake inaimarika zaidi. Pia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alilazimika kusoma hadharani ujumbe aliotumiwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ili kukanusha taarifa za uongo ambazo zilisambaaga mitandaoni zikidai waziri huyo amefariki dunia. Kabla sijakuacha umsikize Rais JPM akiongelea juu ya kuumwa kwa waziri wa fedha. Ni waombe wa Tanzania wote tumuombee Waziri Dr. Philip Mpango ili aweze kurejea kwenye afya njema upesi, lakini pia tukumbuke kuwaombea viongozi wetu wote, kwani wao ndio chachu ya ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais JPM.
Ombe wa Tanzania katika matatizo yoyote yanayotokea yawe yanatufanya tuwe wamoja zaidi. Hofu ni mbaya. Ulipoingia ugonjwa huu wa kubana mafua mwaka jana tuliushinda kwa sababu tulimtanguliza Mungu pamoja na juhudi zingine mbalimbali. Unapoona kitu huwezi ukakitatua wewe, mwambie Mungu. Mungu ndiyo muweza. Lakini tumefikia mahali sasa tunatishana sana. Leo nilitumiwa message na waziri wa fedha Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa kwa faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa. Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi, ananiambia, Mheshimiwa, asante sana, nimepata ujumbe wako kupitia kwa mke wangu. Kwa neema ya Mungu naendelea vizuri, ninakula, ninafanya mazoezi ya kifua na kutembea. Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao niliwaombea msamaha kwa Yesu wakati wa sala ya jioni jana. Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki na akupe neema na ujasiri zaidi katika kuliongoza taifa letu katika wimbi hili. Naungana nawe na familia katika maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Rest in peace. Waziri Mpango ni huyo ambaye aliambiwa jana amekufa.
Yeye amesema katika sala yake jana jioni aliwaombea msamaha kwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo, na hayakuanzia hapa. Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Ndugu zetu Waislamu walitangaza muda wao wa kuomba, na niliambiwa na Mufti niwaombe tena Watanzania, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee kumwomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza. Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Tutahangaika sana. Mungu ni mwenye uwezo wa kila kitu. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Tulishinda mwaka jana, tutashinda mwaka huu, tutashinda miaka yote, kwa sababu kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na korona upo. Miradi ikaendelea kutekelezwa, wala hatukuweka lockdown. Hata sasa hatutaweka lockdown kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote. Niliona nitoe huu wito ndugu zangu, kwa sababu ninaamini mimi ni kiongozi wenu, nina wajibu wa kuwakumbusha kwamba taifa hili liko mikononi mwa Mungu na Mungu ataendelea kutusimama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.